Mimi ninachosema mimi ere.
Tazama pale.
Yaani watu ndio washakufa ere. Yaani si ere isha kwa maiti tayari. Tunasikia sasa tunakwenda kuizika tu.
Hasira kubwa.
Yaani leo tungekosa kufunga leo, yaani tungeona huzuni sana. Na nawapa pole watu wa RA.
Kuna mambo vipi? Nadhani vibe unaliona ni unyama sana, unyama sana wa kutosha na leo tuko upande wa Manakali huku baada ya kuchukua ushindi wao, na mashabiki ni kama hivi unavyoona wanazidi kuenjoy. Pikipiki za kutosha, za kutosha sana. Kwa hiyo ungana na sisi upate kujua kile ambacho kinaendelea hapa tulipo siku hii ya leo. Bana, njoo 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 njoo. Njoo tuwaoneshe hawa majamaa. Mashabiki wamejaa sana. Njoo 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 na kamera, njoo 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 njoo. Kuna watu tunawalenga hapa. Njoo na kamera. Kaka, vipi hali?
Fresh.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Siku ya leo umeonaje?
Siku ya leo ni furaha sana kabisa. Najisikia furaha sana kuona timu yangu ya Manakali inafikia kwenye hatua nzuri.
Hongereni sana. Asante sana. Na jana mlilala mmepanic sana jana. Vipi baada ya zile panic leo mlivyoenda uwanjani mlienda na hali gani?
Tulivyoenda uwanjani leo tulienda na ushindi wa 100% kwa sababu Manakali ni timu kubwa sana.
Kuna maneno ambayo mlimuongelea kocha wenu jana kutokana na kile ambacho alikifanya jana baada ya kupoteza zile goli mbili na mchezo ukalala. Kuna vitu ambavyo mlimwambia na sasa hivi amewafanyia kitu kizuri ambacho kimewafurahisha. Mna kitu gani ambacho mnamwambia?
Kocha sisi jana tumemfuata kutokana na ile jazba ya mechi ya jana ilivyotoka matokeo. Lakini sasa tukamwambia kocha hivi, kwa sababu ni kocha mkubwa, inatakiwa na utulivu, kuwa na stamina.
Okay.
Sawa? Ukiwa na utulivu ni lazima utashinda. Unaona? Na ushindi wenyewe nafikiri mmeuona jinsi watu wote wamefurahi.
Ya, tumeona, nadhani furaha zinatosha sana. Neno moja kwa ajili ya kocha wako.
Kocha nimpongeze sana kwa juhudi zake, kwa akili zake na kwa matumaini ya leo alivyotupatia ushindi sisi nani mashabiki wa Manakali.
Asante sana. Bwana, mimi nikutakie siku njema na furaha zizidi kuwa kubwa sana siku ya leo.
Haya, asante sana.
Asante sana. Bwana, tunazidi kuendelea na vibe la kutosha kama unavyoona. Mama vipi?
Safi baba, niko sawa kabisa.
Uko sawa kabisa? Siku ya leo naionaje?
Furaha sana baba yangu, naipenda. Maana yetu imebeba kombe, yani itakuja huko kwetu ni ya 4. Napenda sana baba yangu.
Asante sana. Unawaambia nini watu wa area ambao mmewaangusha leo?
Yaani wameanguka hawana kitu sasa hivi. Kombe ni yetu. Asante, tamshukuru.
Okay. Asante sana. Dada vipi? Uko sawa kabisa?
Safi. Niko sawa.
Siku ya leo vipi?
Yaani siku mimi nasikia raha tu.
Naona vibe ni nyingi za kutosha.
Ni nyingi sana.
Neno moja kwa ajili ya wale ambao wanakutazama pale.
Wapi?
Wale wanakutazama pale.
Yaani mimi ninachosema mimi ere. Yaani watu ndio washakufa ere. Yaani si ere isha kwa maiti tayari. Tunasikia sasa tunakwenda kuizika tu.
Asante sana. Na ukiambiwa utoe neno moja kwa ajili ya kocha wenu ungemwambia kitu gani?
Mimi kocha mimi naona kocha kwenda sawa tu. Ako sawa sana.
Sawa. Jana mbona mlikuwa mnamuongelea vibaya kutokana na kile ambacho
Hapana, tukamwongelea mbaya. Hata kama ongelea mbaya, kwanza tuongelee mbaya nini kwanza? Ni mzuri kwanza. Hata tukamwongelea vibaya.
sasa hivi mmeenda finali, mna uhakika gani kwa finali?
Yaani sio hakika ni kufunga, kufunga kwanza, mengine baadaye.
Au sio?
Yaani si tuishafunga tayari.
Asante sana.
Hata mengine baadaye.
Bwana, okay, asante sana. Mimi nikutakia tu siku njema na furaha kubwa sana katika siku ya leo.
Sawa.
Asante sana. Bwana, furaha ni nyingi sana, tunaendelea, mambo ni moto, mambo ni fire. Mambo ni moto, mambo ni fire. Tuko na mzee wangu hapa. Vipi hali mzee wangu? Uko sawa kabisa.
Safi kwema. Mimi niko sawa.
Bwana, mimi nikupe hongera sana kwa kushinda mchezo wa siku ya leo.
Asante sana, mimi nashukuru kwa kupata ushindi wa siku ya leo.
Bwana, tumekutana siku ya leo asubuhi kabla ya mchezo kufanyika, ulikuwa una jazba kubwa sana. Vipi sasa hivi una hali gani?
Kwa sasa hivi nimeona moyo wangu mimi mtulia kabisa, tuli, kwa sababu ushindi mimi ninao. Kwa unyongevu wa jana nimeona nilipiza kile kisasi. Ndio maana yake.
Na jana mlikuwa mnani, kuna maneno ambayo mmeyaongea dhidi ya kocha wenu kutokana na kile ambacho alikifanya.
Kwa kweli yale maneno tuliyaongea kuhusu kocha kwa ajili ya sabu ilikuwa sio vizuri kwetu tena.
Poa kabisa. Na leo hii kuna kitu gani ambacho amekifanya au kuna mabadiliko gani?
Kwa siku ya leo naweza kusema ya kwamba nimefurahishwa na kocha kwa gisi amepanga wapigaji wa pena akapanga wazuri tu, nimefurahia na hicho.
Basi toa neno moja kwa ajili ya kocha wako, nadhani anakutazama pale.
Mimi kwa kocha wangu tu ni lazima nimpe tu hongera. Na mechi itakapokuja kwanza ajiandae kwa kupima na kwa kupanga wachezaji wake vizuri ili tupate ushindi wa kuchukua kombe, kwa sababu najua hii kombe ni ya kwangu, kombe hili ni la kwangu la Manakali.
Au sio?
Kombe linashuka huko kwenye viziwa huku, ndio kwa hiyo kunashuka kombe kwa hali na mali.
Asante sana mzee. Mimi nikutakia siku njema na mafanikio mema pia.
Asante na kwenu pia.
Ina shida. Bwana, vibe ni kama hilo hapo, nadhani unyama ni mwingi sana. Endelea kuwa nasi upate kujua kile ambacho kinaendelea kwenye interview yetu ya siku ya leo. Bwana, njoo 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 na kamera, njoo na kamera. Njoo na kamera hapa, tuko na madada wetu hapa wazuri wazuri. Njoo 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 njoo. Kuna huyu dada hapa. Dada vipi hali?
Vipi hali dada? Uko sawa? Vipi hali?
Safi.
Uko sawa?
Ndio.
Unaitwa nani kwa majina?
Tina.
Atina, vipi siku ya leo unaionaje?
Na furaha, yani leo nina furaha kama zote.
Furaha za kutosha. Na jana mlilala mmepanic sana na mlikuwa mna hasira kubwa.
Yani leo tungekosa kufunga leo. Yani tungeona huzuni sana. Na nawapa pole watu wa RA.
Kuna neno gani ambalo uliliongea jana ambalo labda unahisi kwamba mpaka saizi unalijutia kwa ajili ya kocha wenu?
Mimi sijaongea mambo mengi ila nilimpa yote Mungu tu. Maana tulijua tutashinda.
Tulijua mtashinda.
Ndio.
Sasa mmeenda finali, kwa hiyo unahisi kwamba itakuwaje?
Na sisi tutafunga tu, maana kila kitu tunampa tumaini ni Mungu tu.
Na kuna yule mshabiki wenu wa Manakali ambaye anakuangalia pale, yuko mbali na nyinyi, inawezekana yuko Marekani na nchi zingine mbali huko. Unaweza kumwambia kitu gani?
Naomba tu ajipe tumaini, sisi tutafunga finali, tutabeba.
Au sio?
Ndio.
Bwana, mimi nikutakia tu siku njema na mafanikio mema kwenye finali yenu.
Haya, asante.
Asante sana. Bwana, hayo ni machache ambayo tulikuwa nayo. Na mimi naitwa Sida Boy aka Kaplan OG kama ilivyo kawaida yangu na nani tena nani? Okay. Haina shida.
Niongee, nipe niongee, nipe niongee.
Okay, njoo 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 njoo. Na tuko na mama yetu hapa. Mama, shikamoo.
Marahaba baba.
Jambo kabisa.
Sijambo.
Vipi siku ya leo unaionaje?
Yaani siku ya leo ni furaha ya hatari. Hivi tumechelewa kanisani kwa sababu ya furaha.
Au sio? Mimi nikupatie tu hongera maradufu kabisa.
Ndiyo baba. Asante, asante, asante baba, asante. Hata wewe pia hongera sana.
Asante sana. Na unahisi kwamba mafanikio yenu yametokana na nini hasa katika siku ya leo? Maana jana kocha ni kama alikuwa amekosea hivi.
Yaani mafanikio yetu umetokana na wamama wa vijiji pamoja na wazee wetu wanaume pamoja na wachezaji wa mpira.
Au sio?
Ndiyo baba.
Una neno gani la kuambia namaanisha wachezaji wenu wa Manakali kutokana na hiki ambacho wamewafanyia siku ya leo?
Yaani nawapa hongera sana. Mungu awabariki sana, wazitishie. Tuendelee kupata kombe humu mwetu.
Mnaenda asante.
Yaani mwaka huu leo tunafaulu.
Mnaenda finali saa hizi na sijui mtakutana na timu gani, maana leo kuna mechi ambayo tunatarajia kumpata mshindi ambaye atafunga leo ili mkutane naye kwenye finali. Unahisi kwamba ni kipi ambacho mtakwenda kukifanya katika finali hiyo?
Ina maana sisi tunajiandaa watoto wacheze vizuri, tukikutana na Feba sisi tu washindi wa kwanza.
Au sio?
Ndio.
Kuna yule mshabiki wenu ambaye yuko mbali, hayuko hapa na sisi, labda inawezekana na kuangalia. Unaweza kumwambia kitu gani siku ya leo?
Yaani unamwambia Mungu ambariki sana. Hongera baba kwa kazi ambayo unaendelea kuyafanya.
Asante sana, mimi nikutakie siku njema na mafanikio mema kwenye finali yenu.
Amena, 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 amena.
Asante sana.
Mungu awabariki sana. Asante, tuna furaha sana kwenye kijiji chetu, kwenye zoni yetu.
Haya. Haya haya.
Asante.
Bwana, hayo ni machache kutoka kwa mashabiki wa Manakali na nadhani umeyasikia. Mimi sina mengi ya kuzungumza kama ilivyo ada. Kama ni mara yako ya kwanza kupitia katika miabara yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mimi naitwa Side Boy aka Kaplan Ojina, hapa ni Drama TV. Ciao.